Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Mashekhe, walimu, maufti, kiongozwa na shekhe wetu wa kata pamoja na wote mliohudhuria na wanafunzi washiriki wa kambi, nikariri tena kuamkia kwa maamkizi mema ya watu wa peponi, maamkizi yanayopendwa na Allah, maamkizi ambayo ni amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La kwanza nipongeze MDF Kigamboni pamoja na wote mlioshiriki kutuandalia kambi hii ya mafunzo kwa vijana hawa 70. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mwenyezi Mungu inshallah akupeni Jannatul Firdaus, na Mwenyezi Mungu akatengeneze na nyinyi nyumba zenu na watoto wenu kama mnavyotengeneza watoto wa Waislamu inshallah. Napongeza sana na napongeza ushirikiano pia wa wazazi. Bila nyinyi kutoa wazazi watoto wenu na mkaleta ushirikiano, ili jambo lisingefanyika. Na natambua ugumu sana wa maandalizi haya mambo, watu wanavyohangaika, watoto watakula nini, watakuwaje, lakini kwa nia zenu thabiti na imani Mungu amelifanikisha. Hongereni sana na Mungu awalipe kheri inshallah. La pili, nimeona mambo mazuri kwa watoto na mimi na matumaini panavyojua MDF, namna mnavyojua kulea, mnavyojua kuzifinyanga roho za watoto, kuzikanda MPF, kuzifinyanga na kuzikanda hawa watoto leo sio tu asali ya kulambwa, bali ni chakula kizuri cha kuliwa kwa tabia, adabu na nidhamu, na jamii yetu inshallah itapata watu wema. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. La tatu, niwahusie Waislamu, niungane na Sheikh wa kata, tufanye jitihada sana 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 kuhakikisha nguvu kubwa tuwaunge MPF, hizi kambi ziwe nyingi, tuwafikie watoto wengi. Katika sensa ya watu na makazi, Vijibweni ndio kata yenye watu wengi kuliko kata zote katika wilaya ya Kigamboni. Mimi pia ni kiongozi, ni mwenyekiti wa kamati ya amani. Kwa hiyo Vijibweni inaongoza, ina watoto wengi kuliko kata yoyote katika wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo watoto 70 hawajafika hata asilimia 10 ya watoto waliopo kwenye kata hii. Naomba wazazi mlikuwa pembeni mfanye wivu, mfanye taratibu, hata kama shule tumefungua hazifiki hizo. Tuna likizo ya mwezi wa 3, likizo ya mwezi wa 6, lakini pia sio mbaya kama tutatumia hata baadhi ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili wapate kitu kidogo kuliko wakose kabisa. Watoto huko mtaani ni pasua kichwa. Yaani kuna wazazi sasa hivi mpaka wanajuta, kwa nini nimezaa mimi? Wako wazazi wanasema kwa nini nimezaa? Wasema Mungu, kwa nini umenipa mtoto huyu? Mpaka mzazi anakufuru sasa. Wazazi wengine wasema afadhali hata wewe we nini mgumba ambao hujazaa, huna balaa wewe. Tamuomba Mungu ukifa wewe umeenda wewe salama salmini, lakini sisi tunaweza tukaacha dhima huku watoto wakatuletea dhambi na tushakufa. Sasa hii nguvu iongezwe sana sana sana, haya mambo yaweze kufanyika. Na mimi kama shehe wa wilaya naunga mkono kazi zinazofanywa na MPF, na niko tayari wakati wowote tushirikiane kwa njia, hila, namna, ili watoto wengi wafikiwe katika hii kata ya Vijibweni na wilaya nzima ya Kigamboni. Na ndio maana leo nimekuja, nilikuwa nisije, nimekuja na mambo mengi yamenizidi kichwa, lakini nikasema hapana, kwa uzito wa jambo hili wacha niende nikalitie nguvu. Na mimi naomba dua zenu, niko kwenye mitihani kidogo na mambo yamebana kidogo, lakini na mgonjwa ICU, lakini nikasema hapana, tapambana nihakikishe na kwenda, kwa sababu najua MDF ambayo nini MPF ambacho wanakifanya, najua nimeshashiriki mara nyingi na nimeshafika mpaka kule Kisarawe mara kadhaa kwa Akasapoti, Mungu amhifadhi na wote wanaoshirikiana nao. Kwa hiyo nawaomba mfanye kampeni ya kupenyeza ili somo liingie, na wallahi mkinusuru hawa Allah atakunusuruni nyinyi. Wallahi mkawatoa watoto kwenye ubaya wakaongoka, na Mwenyezi Mungu atawaongozea nyinyi vizazi na wajukuu zenu. Hawezi kupoteza Allah juhudi ambazo mnazifanya, atatia hii athari mpaka vizazi mtakavyozaa na mtakavyo vijukuu vitaongoka, vitakuwa vyema na dunia itaweza kutawalika, na hata ile kwamba Muislamu kuwa khalifa katika ardhi hii, kuwa ndio kiongozi wa kuongoza dunia, hawezi kupatikana kama kwanza hizi tabia hazijaingia kwenye Uislamu. Waislamu wanatakiwa waongee zaidi kwa tabia zao kuliko kuongea kwa maneno yao. Yaani nataka mtu akifika kwa Waislamu ajue hapa kwa Waislamu hakuna wizi. Jamii inatakiwa ifike kipindi iseme hapa siwezi kuibiwa kwa sababu hapa wako nani? Mtu akifika kwa Waislamu ajue hapa kwa Waislamu hapa siwezi kudhurika na nitastirika. Hapa kuna Waislamu. Mimi mfanyakazi Muislamu, nikiwa na mfanyakazi Muislamu kazi zangu zitaenda vizuri kwa uadilifu. Yaani watu tuwafanye wawe wanasoma tabia zetu mpaka ifike kipindi kila mtu aseme Muislamu. Lakini subhanallah, ni kweli kwenye Waislamu kuna salama jamani? Ni kweli sisi ndio Waislamu tunakaa salama ipo? Ipo. Nikuulize imamu, msikitini tu ndio sehemu salama? Viatu vinavyo vinasalimika? Mnaambie ikiwa msikitini sasa hawa ni watu wanaweka paji la uso sijda la Allah, viatu vinafanyaje? Kwa hiyo maana yake bado salama hakuna. Ikiwa mpaka tunaanza na msikitini, kwa nini viatu vinaibwa? Kuna mtu mmoja alisilimu akasoma Uislamu mpaka mzungu, mpaka ule Uislamu ukamwingia akaupenda. Alafu alipokuja huko kwenye nchi zetu za Afrika, akishakuwa Muislamu anapenda kwa nguvu. Alipokwenda akakuta kuna sehemu kuna vile vifriji vya maji. Alafu pale akakuta kile kikombe kimefungwa na cheni, ile cheni ina kufuli, kikombe cha bati. Kauliza, hiki kikombe kwa nini kimefungwa? Akasema hiki kikombe kisingefungwa usingekikuta wewe. Usalie mtu mmoja. Kikombe cha kunywa maji msikitini nisinge kukuta. Yule bwana akasema alhamdulillahi alladhi arrafani alislam qabla an a'rifa almuslimin. Namshukuru Mungu ambaye kanifanya kwanza nimeujua na kuupenda Uislamu kabla sijawajua Waislamu wenyewe. Ningewajua kwanza Waislamu na Uislamu nisingefanyaje? Nisingeupenda. Mafundo, chuki, maneno, vijembe. Islam tubadilike ili tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani hata akishuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akishuka, kitu cha kwanza kitakachoangaliwa ni tabia njema. Na niwape ofa kwa maneno yangu ya mwisho, tabia njema siku ya Kiyama itakuwalipa watu, sio tu kuingia peponi, watu wataingia peponi, lakini hata kwa wake na waume. Hii naisema imekuja katika ilmu, kama mtu aliwahi kuolewa na wanaume wawili watatu, wengine alikufa au kaachwa, au mwingine aliwahi kuoa na hivi, siku ya Kiyama mwanamke atapewa uhuru amchague yule mwenye tabia njema. Tumsalie Mtume. Hao sio bwana, sisi ndio tulikuwa mkubwa wa kwanza au wa mwisho, haijalishi kama ulikuwa wa kwanza au wa mwisho, itaangaliwa nini? Tabia njema. Na kadhalika mwanamume hivyo hivyo. Kwa hiyo tabia njema zitalipa mpaka siku ya Kiyama. Mimi naunga mkono na Mwenyezi Mungu inshallah awajalie kila la kheri, na mara tu baada ya kukamilika taratibu hizi natoa baraka za ufungaji na kuahirishwa kwa kambi hii inshallah. Ma alaina ila balaghul mubin. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر.